Malengo yangu mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma, moja ni kuhakikisha tunaubadilisha mji wa Tunduma, tunaubadilisha na kuwa mji wa kisasa kwa kujenga miundombinu bora kabisa ya kisasa kwa kutumia fedha za ndani na kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu. Hayo ndio malengo yangu na ndio dhamira yangu ya moyoni. Nataka kuona watu wakiiona Tunduma iliyobadilika. Malengo yangu mimi ni kubadilisha maisha ya walio wengi katika mji wa Tunduma kwa kuwawezesha kimikopo na mitaji mbalimbali. Na ndio maana mkuu wa wilaya hapa alipokuwa anaeleza kuhusu utoaji wa mikopo hii, hapo nyuma nimekuwa nikiwa na ukaribu zaidi na idara ya maendeleo ya jamii. Tumejaribu kuelekezana namna bora ya kuwafikia walio wengi ili watu wote waweze kupata mikopo. Mashahidi, vikundi vingi nilivyowahi kukutana navyo. Nakumbuka wakati wa bodaboda nishakutana nao, vikundi vya bajaji nishakutana nao, na nikawaambia hakuna kinachoshindikana chini ya uongozi wangu, na niwathibitishie kwa 100% tutawaongezea. Kama ni pikipiki tutaongeza, kama ni bajaji tutawaongezea, kama ni mashine za kuongeza thamani, kama iwe ni mchele, iwe ni kununua mashine ya unga, iwe ni kununua mashine ya sijui kuna nini, usindikaji wa mafuta, hiyo yote iko ndani ya uwezo wangu na uwezo wetu sisi kama halmashauri. Na ndiyo maana nimetoa rai kwa uongozi wote wa halmashauri kuhakikisha kwamba kila wakati wanawaelimisha wananchi wa Tunduma, waongeze uelimishaji kwenda chini, tupate vikundi vingi vya kukopesha, sababu fedha ipo. Sisi ni moja ya halmashauri yenye mapato makubwa sana katika mkoa huu wa Songwe, hata taifa. Kati ya halmashauri 20 zenye ukusanyaji mkubwa wa mapato nchini, Tunduma iko miongoni mwao. Na niwaambie, kama kuna kipindi tumeongeza ukusanyaji wa mapato ni sasa hivi. Tunakusanya fedha nyingi sana, na fedha hizi ni makusanyo yanayotoka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima turudishe ile sehemu ya makusanyo kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi, wanywe bila upendeleo wowote. Watu wote wenye sifa, wenye vigezo wapewe. Tunataka fedha hizi zikishatolewa, katibu wa chama hapa ameeleza, unaweza kuwapa kikundi wakagawana na kikundi kao kimekufa siku hiyo hiyo baada ya fedha kuingia katika akaunti. Idara ya maendeleo ya jamii ni lazima waendelee kufuatilia na kuwapa miongozo, kwa sababu ndio namna bora na pekee ya kuweza kuwasaidia. Sababu mwingine hajawahi kushika milioni 5, hajawahi kushika milioni 10. Siku akishika ile fedha anaona ni kama fedha nyingi sana katika maisha yake. Kwa anafikiri ni fedha ambayo haiishi. Binadamu wowote, ili ukue kiuchumi na kimaendeleo, ni lazima upate watu wanaoweza kukuongoza katika njia iliyo bora zaidi. Kwa ninaamini idara ya maendeleo ya jamii wataendelea kufanya hivyo. Lakini niwaombe na nyinyi, fanyeni kazi kwa kushirikiana. Fanyeni kazi kwa kupeana mawazo mbadala. Fedha hizi zina mwanzo na zina mwisho. Lakini kikubwa mjue fedha haijawahi kutosha hata siku moja katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa sababu haijawahi kutosha, basi mjue kabisa bila mipango thabiti ya fedha, maanake hakuna kitu chochote ambacho mnaweza kwenda kukifanya. Kwa hiyo kila fedha inahitaji mpango madhubuti. Na nimeona kwenye mipango ambayo mmeiainisha hapa chini, maanake ni mipango ambayo inakwenda kuwa endelevu. Mimi nataka tunapofika mwaka 2025 fedha hizi za mikopo ziwe zimebadilisha maisha yenu mnayoyaishi. Yaani leo kama ulichukua unaishi nyumba ya kupanga, matarajio yangu baada ya miaka miwili mitatu mbele uwe umenunua kiwanja au uwe umeanza kujenga nyumba yako. Hayo ndio malengo.
Malengo yangu fedha hizi zisiwe chanzo chako wewe kugombana na serikali ama mbunge wako au viongozi wako wanaokiongoza. Manake ukichukua hizi fedha ukazila ukashindwa kulipa, ukianza sasa kufuatiliwa ili ulipe, manake tayari unakuwa umetengeneza mgogoro kati yako wewe na serikali, kwa sababu wewe unaamini kwamba umeshindwa kuzalisha, alafu serikali inakudai, serikali haikuelewi, inataka fedha yake ili ikopeshe mtu mwingine. Hatutaki fedha hii ikawe chanzo cha migogoro kati ya wananchi na serikali yao. Tunataka fedha hizi zikawe chanzo cha mafanikio kati ya wananchi na wananchi, kilete muunganiko mzuri kati ya serikali na watu wake. Hiyo ndio lengo la hizi fedha, na ndio maana nimeeleza kwamba tunataka ziwe fedha zitakazokwenda kubadilisha maisha yenu hayo mlionayo. Na niahidi, nimeshamwelekeza afisa maendeleo ya jamii, vikundi vitakavyofanya vizuri kwenye urejeshaji wa mikopo tutawapa fedha zaidi katika mwaka mwingine wa fedha. Na tunatumia hii kama moja ya motisha ya kuwafanya mrejeshe zaidi, lakini vile vile mfanye kazi mara mbili zaidi. Hii iko ndani ya uwezo wetu. Tutatenga fungu na kuna uwezekano sasa tutakaa na kamati ya fedha, tutakubaliana wale watakaorejesha vizuri, sio tu kwamba tutawapa mikopo zaidi, tunaweza tukatenga fedha ambayo tutawapa kama bonus, kwamba bwana, 10% ya fedha uliorejesha njema tutawaongezea. Hayo ndio malengo yetu sisi kama halmashauri. Kwa hiyo tutawapima katika mwaka huu wa fedha, tutaona bodaboda tumewaahidi hapa, mkileta marejesho mazuri tutawaongezea hata 10, hata 50, hata 100 zitaongezeka. Kikundi kitakacholeta marejesho zaidi, wakiwakatalia mje kwangu mniambie, bwana mheshimiwa mbunge, sisi tumerejesha kwa 100% vizuri, wametukatalia kutuongezea. Na mimi naamini nyinyi mna uwezo na manufaa, yani mna uwezo mzuri sana wa kibiashara, ndio karama yenu. Kwa hiyo ninaamini mkifanya vema, ninaamini hatutakuwa na ugomvi wowote kati yetu sisi na nyinyi. Na mwisho kabisa niwapongeze wote ambao mmepata mikopo hii, baada ya hapo mkafanya biashara zenu. Ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafikia malengo ambayo kila mmoja amekusudia. Hii nafasi inatokea mara moja tu, hazitokei mara mbili. Sasa mmepata hii nafasi, mikopo ya bei nafuu isiyokuwa na riba, na mimi naamini mtafanya vizuri. Baada ya kusema maneno hayo.